Wa kaunti ya Machakos Esther Maina amethibitisha kuwa mmoja wa maafisa wake anayehudumu katika eneo la Lukenya, kaunti ndogo ya Mavoko, alipoteza funguo za kontena la mitihani ya baraza la mitihani nchini KNEC. Akizungumza wakati ya sherehe za mashujaa zilizofanyika katika uwanja wa Kenyatta, Kamishna Maina ametoa wito kwa yeyote atakayepata funguo hizo kuzirejesha kwa afisa husika. Pia ametoa wito kwa maafisa wengine walio na funguo za kontena katika kaunti ndogo zote tisa kuwa uangalifu, kwani kaunti ya Machakos imeorodheshwa kati ya kaunti ambazo huenda zikajihusisha na udanganyifu wakati wa mitihani.
Aidha, kulingana na ripoti, naibu kamishena wa kaunti ya Machakos eneo la Lukenya Elizabeth Karitu aliacha funguo hizo ndani ya mkoba wake ambao ulikuwa ndani ya gari lake lililokuwa limeegeshwa katika eneo la kuegeshea magari katika hospitali ya Avenue jijini Nairobi hapo jana, kabla ya madai ya gari lake kuvunjwa na vitu vyake ukiwemo mkoba wake kuibwa. Kwa sasa naibu kamishena Karitu anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Parklands jijini Nairobi.
Masahibu walovunja majumba.
Wale ambao wanapanga kuiba mtihani, it is too late. It's very unfortunate kuwa Machakos tumekuwa earmarked kama watu ambao wanataka kuiba mtihani. I want to believe that is not true. Kuwa tutafanya mtihani wetu bila kuorodheshwa kama kaunti ambayo iko na visa vya kuiba mtihani.